Hey, jamaa watu wangu tumeona jamani, huyu jamaa ambaye alimpea alinani walihusika kukidnap mama Riaga. Huyu jamaa si ni mkorofi kumbe, hata anavyoongeleshwa jamani ni mkorofi kama nini. Kumbe sasa huyu OCS, huyu nini, huyu DCI kumbe ashawahi kudeal na yeye na kesi ingine, alafu akahepa kwa sel, akihepa kwa sel hata maofisa waliokuwa kwa duty wakaachishwa kazi kwa sababu yake. Alihepa na alihusika kuua jamaa mwingine, akaondoka na 2 million ya huyo jamaa, na hiyo kesi ilikuwa ni ya mwezi wa 5, akakimbia. Yani kumbe ni muuni namna hii. Alafu pale alipokuwa akiongeleshwa yasonga tu kidogo, Riaga anasema huyu atakukimbia huyu. Na ubaya wao watu walikuwa wanaweka macho kwa simu ya DCI akiongea. Watu wametia macho huko na akili zote huko. Wanamwangalia kidogo, wanaona anasongeza miguu, anasongeza miguu. Kidogo kidogo hivi mtu ndio huyo alichomoka mbio, kwa sababu kilichomfanya akimbie alivyojua sasa kumbe huyu yajua hiyo kesi ya ule mzee mwenye aliua na akachukua milioni zake 2. Akaona we hapa naenda kuwa na double cases hapa, hii ya babake mama Kenani Riaga na ile ya ule mtu. Wacha nikimbie. Naye risasi moja tu ilimweka chini. Hatujui kama alikufa ama aliamka. Maanake ilikuwa ni ya kiuno. Hatujui kama aliamka ama alifanya nini, lakini pia naye kwenda yani hata watu wengine sasa mfanyikazi huyu nini kale ka house manager ndio kalichukua kalimsaliti huyu mama Riaga jamani, kakampeana jamani. Watu. Hey, jamani watu wangu tuzidi kuombea Riaga. Tuzidi kuombea Riaga. Ni vile nasikia watu wakisema wengine wanatamani Dev aende asaidie Riaga, but at the moment pia Dev bado hajapata msichana wake wa kazi. Sasa akienda kunani, akienda kusaidia na kule mambo yatachelewa huku. Unaona? Mambo yatachelewa, ule yuko na DCI anamsaidia. Dev akifaulu kupata mapema, yuweza enda kumsaidia. Lakini kwa saa hii bado msichana hajapatikana. Lazima msichana atafutwe. Si ndio? Na unajua wazazi wa msichana pia hata walipeleka Dev kotini wanataka mtoto wao. Kwa hivyo sasa lazima ang'ang'ana atafute msichana. Si ndio jamani watu wangu? Kindly like video, comment, and kama huja subscribe kindly subscribe, si ndio? Na tuzidi kusonga mbele. Tumekwama kidogo, kindly subscribe tuendelee kusonga, si ndio watu wangu? Nawapenda sana. Tuko karibu kufika huko. Sasa kindly subscribe to like, tuendelee kuenda sawa. I love you guys. May God bless you and protect you. Amen.